Kwamba muondoko wa waziri wa kawi Charles Keter kusema wizara yake haihusiki na maswala ya ongezeko la bei ya bidhaa za petroli ni usemi ambao hujawaendea vyema maseneta.
Charles Keter is dated 17th of September. It cannot be, Mr. Chairman, that he chooses which one to obey and which one not to obey. So I'm pleading with you under Section 19 that you fine him. First.
Waziri Keter wa kawi na John Munyes wa madini na petroli walitarajiwa kufika katika bunge la Senate kujibu maswali yanayozunguka kitendawili cha ongezeko hilo.
Now, the constitution is clear that cabinet secretary has violated that constitution. So the only thing we need to do in this house for us to be able to support the Kenya citizens is to initiate censure motions to remove those two cabinet secretaries.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya Wakenya wengi kulalama kufuatia ongezeko ya bei ya petroli, huku wamiliki wa matatu wakitoa ilani ya kuandaa mgomo wakishinikiza ongezeko hili.
Bei ya mafuta tumenyamaza, mara hii imefika mwisho, hatuwezi tena.
Na tunaomba government washushe bei chini. Isipofanyika hivyo hakuna hatutafanya kazi.
Kwenye pumzi hiyo, naibu wa rais Daktari William Ruto akizungumza katika eneo la Emali amenukuliwa akisema kuwa bunge la kitaifa linapaswa kujadili ongezeko hilo, ila siyo semi za kuongeza mamlaka katika azma ya kufufua BBI.
Na bunge inafunguliwa leo. Tunataka wabunge wote waende huko washughulikie bei ya mafuta, waondoe ushuru ile waliweka kwa bei ya mafuta.
Naibu wa rais amezungumza haya baada ya baadhi ya wakazi kusikika wakimuuliza kuhusu kitendawili kinachozunguka ongezeko hili. Zablon Macharia, Undugu TV.